Kweli kama baba amefariki? Una siku ya tatu hujala wala kuweka kitu chochote mdomoni, umekaa tu unalia. Unadhani kama tuna kitu kingine cha kufanya zaidi ya kumwombea baba huko alipo? Tunaweza tukashindana na mambo yote, lakini hatuwezi kushindana na mipango ya Mungu hata siku moja. Hebu mtazame mama mdogo. Yesu ndo alikuwa anatakiwa awe na majonzi, lakini sasa hivi anafanya tu mambo yake. Nakumbuka ana miezi 3 toka ameolewa na marehemu baba. Kipi unachokitaka mdogo wangu? Hebu mtazame mama, amekubali. Kipini, Kipini, we Kipini, wewe una nini? Mbona mimi sikuelewi?
Dada, hakuna unachokijua, hakuna.
Hakuna ninachokijua. Nini iko ambacho mimi sikijui?
Kipini, Kipini mwanangu, nisaidie, nisaidie. Tazama navyoteseka mimi. Kipini.
Wewe naye vipi? Mbona umesimama mlangoni?
Hujui kilichonisimamisha hapa, si ndio?
Ningejua ningekuuliza.
Oh, kumbe. Sasa leo ndo nitakuonyesha.
Utanionyesha nini?
Hicho hicho utakijua tu. Kaa kwa kutulia.
Ndio nakisubiri sasa unionyeshe.
Ndio usubiri leo, unajifanya ni gwiji humu ndani. Nipo gwiji, nimetulia hapa na nakusubiri kwa hamu. Mambo yako leo hadharani na kuanika.
Pumbavu.
Kipini mdogo wangu, kuna nini lakini? Mbona mimi nakuwa sielewi?
Dada, naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Baba yupo, baba hajafa.
Unasemaje wewe?
Najua hauamini maneno yangu na wala huniamini, lakini leo usiku nitakuhakikishia kuwa baba yupo na wote waliohusika na hili utawajua. Baba yupo na wala hajafa. Baba yupo.